The lives of Kenyans is sacrosanct. And as a leader, either elected or appointed in any position of government, it is the right of Kenyans to give their voice about the conduct of your office. They may criticize you because you are in a public office. It is despicable ya kwamba Mkenya anatoa malalamishi ati kurudisha mkono serikali inaondoa maisha ya huyo Mkenya. It is diabolical. It is very wrong. Na tunasema hawa watu wote, watu ambao wako kwa positions ya uongozi, we must respect the lives of Kenyans. Na hii mambo ya kutisha Wakenya lazima ikome. It has to come to an end. If you feel the heat is too much, you are in a government office, you don't want to be criticized. You don't want Kenyans to give your opinions about your conduct. Safari ni moja tu. Sio Mkenya atanyamaza, ni wewe utaondoka kwa hiyo kiti. And not let no one think, wacha mtu yeyote asifikirie ati vile walikuja wanatishatisha watu kwa viti, wanaweza tisha sisi. No one, mtu asijidanganye hata siku moja. Tumeona mengi. Tutaongea mambo ya nchi na lazima tutetee Wakenya, na hiyo sio tafadhali.